Unajua nafurahia kwa swala hilo, na just before hii swali umeniuliza, ulikuwa umeibua swala nyeti sana ya kwamba mbona tuwe tunabadilisha katiba mara kwa mara, inalingana ni kwa sababu gani? Kama tunabadilisha katiba ili kuweza kuaccommodate viongozi na kukosa ku advocate masuala ya wananchi wa kawaida, tutakuwa tuna make mistakes. Na kwa nini tubadilishe katiba yetu ya Kenya 2010? Kwa nini iwe lazima kabla ya uchaguzi tubadilishe katiba hii? Itainua aje viwango vya wananchi? Itarudisha aje kazi kwa wale wamepoteza? Itaweza kukuza aje kiwango cha uchumi cha nchi yetu? Kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu, Yeri, uta appreciate the fact that kuna watu wengi haswa vijana hawana kazi, wengine wao wamepoteza kazi, na kuna a lot of economic vulnerabilities zenye inafaa tukuwe tuna address. So kama BBI hawezi enda kwa referendum, tunaweza fanya nini? Kile kipengee tuseme kama ya ile Youth Commission, ile Innovation Fund ama incubation centers across wards zenye BBI ilikuwa ina propose. Kwa nini tusilift hiyo tu empower vijana katika maeneo mbalimbali humu nchini? Kwa sababu ukiongea na vijana ambao wako mashinani watakwambia ninaweza taka niende Nairobi ili niweze kuchumia kule. So kwa nini iwe tu wanataka kukuja Nairobi? Kwa sababu wanafikiria kwamba Nairobi ndio kuna resources. But tukiweza kuempower hawa vijana katika rural areas so that si lazima ukuje Nairobi ili kutimiza malengo na ruwaza yako, tutakuwa tunapiga hatua. Na swala hili si lazima lipitie katika referendum. Swala hili ni lile linaweza enda katika bunge la kitaifa, linaweza pitia katika bunge la seneti, na tukiweza kuzingatia yale maswala ambayo yana touch kwa mwananchi, kwa sababu tukitaka kusongesha election date from 2022 to another date, si kwa sababu ya wananchi wa kawaida, ni kwa sababu ya the political.